Lakini baadhi yao ni watu muhimu sana. Nitawataja wawili kwa sababu muda hautoshi. Ndugu yangu Masumbuko Martin Pesa, uliyekuwa diwani wa kata ya Mbuga ya Banya, njoo mbele, njoo mbele. DJ mlete,
Tunaingia ingia, tunaingia ingia, tunaingia,
mlete Masumbuko. Njoo, kiongozi wa chama ameshapata kadi yake. Wape mikono viongozi.
tunaingia ingia, tunaingia ingia.
Huyu ameshapata kadi yake, ameshapata kadi yake, na ndio maana hata inatosha, inatosha.
Taifa letu, maslahi ya wote, maisha bora kwa gharama.
Nenda, tuliwapa. Naam, karibu hapa. Asante sana. Unaweza kwenda katika sehemu yako. Mwingine kwa ajili ya muda ni ndugu Chazi Luende Lujini aliyekuwa diwani wa kata ya Mwambuzo. Njoo mbele kama upo.
Tunaingia ingia, tunaingia ingia, tunaingia
Niliambiwa yupo, kama yupo wakati mwingine. Sasa tunajua wako wengi, kwa ajili ya muda wako wawili waliowahi kuwa wabunge. Mmoja ni mwanasiasa mashuhuri sana, aliwahi kuwa mbunge Maswa, mzee wetu mzee Kasulumbai. Yeye pia atapita mbele kwa heshima. Mzee Kasulumbai yuko wapi? Tuleteni mbele mzee Kasulumbai.
tunaingia ingia, tunaingia ingia, tunaingia ingia,
Kasulumbai mlete mbele.
tunaingia ingia, tunaingia ingia.
Karibu mzee Kasulumbai.
Taifa letu, maslahi ya wote, maisha bora kwa gharama nafuu, kwa ajira za uhakika na
Asante sana za kwenda katika sehemu yako. Tunayafanya haya upesi kwa ajili ya muda, tuko nyuma na muda. Lakini atayewawakilisha wote, atayewawakilisha wote ni mpiganaji. Amewahi kufanya kazi serikalini, akawa mkuu wa wilaya, tena sio mbali, hata hapa Meatu amewahi kuwa mkuu wa wilaya na amewahi kuwa mbunge na amekuwa kiongozi mwandamizi katika chama cha Chadema, akiwa mwenyekiti wa BAWACHA katika kanda ya Serengeti. Jembe letu hili ndugu yetu Rosemary Kirigini, yeye atawakilisha wote kwa kufanya mambo matatu.
tunaingia ingia,
La kwanza, asante DJ. La kwanza, atamkabidhi kiongozi wa chama kadi yake ya Chadema. Hilo la kwanza. La pili, atamkabidhi kadi ya ACT Wazalendo. La tatu, kwa niaba ya wote, dada Rosemary Kirigini nitampa dakika aweze kusalimia na kushukuru kwa niaba ya wanachama maelfu ambao wamejiunga na chama chetu katika mkoa wa Simiyu. Haya, dada Rosi, DJ ukisindikiza arudishe kadi ya Chadema.
tunaingia ingia, tunaingia ingia, tunaingia ingia,
Kabidhi kiongozi. Na
tunaingia ingia, tunaingia ingia, tunaingia,
kiongozi anamkabidhi kadi ya ACT Wazalendo. Makofi kwake.
tunaingia ingia.
Nenda ukawape mikono viongozi wote. DJ msindikize dada Rosi.
Tunaingia ingia, tunaingia ingia, tunaingia ingia, tunaingia ingia, tunaingia ingia.
Sasa ninamleta jukwani kwa niaba ya watu wote waliojiunga na chama aje asalimie kwa dakika 3, na atapomaliza salamu watu wanajidhamini kule nyuma ya spika kule. Mpaka sasa na niambiwa zaidi ya watu 562 wamekwisha dhamini. Kwa wale ambao watakuwa bado, Mtaruhusiwa kupanga mstari kule kwenda kudhamini. Karibu dada Rosi, uje usalimie.
Kisesa oye! Mwandoya oye! Waheshimiwa viongozi meza kuu, waheshimiwa wananchi wa jimbo la Kisesa, lakini waheshimiwa wa jimbo la Meatu pia wako hapa, wamenisindikiza leo kuja kwenye jimbo hili na kuja kwenye mkutano huu. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Awali ya yote, waheshimiwa viongozi, mimi zangu ni shukrani. Niwashukuru sana kwa kunikaribisha ACT Wazalendo. Kwa muda mfupi sana ambao nimekuwa kwenye chama hiki, takribani siku tatu. Waheshimiwa viongozi, kabla mjaja nilikuwa najigaragaza garagaza hapa kama vile ni mzoefu, au sio? Nina siku tatu tu hazizidi. Lakini kwa namna ambavyo ACT Wazalendo wamenikaribisha ndani ya chama hiki, nimejisikia kama nina miaka 10. Waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wananchi, mambo mazuri yanakuja. Mheshimiwa mgombea urais amegusia machache na nikawa naluka luka pale nasema, sasa mbona anaharibu wakati kazi haijaanza? Kazi itakapoanza ni bandika bandua. Ndugu zangu wananchi, huu sio muda wa kucheza na kura zenu. Tunaelewana? Wilaya ya Meatu kwa maana ya majimbo yote mawili, jimbo la Meatu na jimbo la Kisesa, linahitaji mabadiliko. Haiwezekani kwenye wilaya hii tangu wilaya imeundwa mwaka 1987 wilaya ina kilomita za 3 za lami tu. 3 tu pale Mwana. Hii ni sawa? Hii ni sawa ndugu zangu? Wilaya ambayo ina utajiri wa kutosha, wilaya ambayo inalima zao la pamba, ni wilaya namba 1 kwa kulima zao la pamba Tanzania. Lakini wilaya hii ni maskini na watu wake ni maskini na ina kilomita 3 tu za lami. Sasa mheshimiwa mbunge, wakati ule alipokuja mheshimiwa rais aliposema Kisesa tunakudai, ni kweli mlikuwa mdai? Ni kweli mlikuwa mdai? Hata kule jimbo la Meatu ni kweli rais adaiwi kule? Sasa kaeni mkao mzuri. Tunaelewana eh? Wagombea tupo na tutakuja majukwaani kwa wakati husika. Leo sio siku ya kampeni. Tunawashukuru sana kwa kuhudhuria mkutano huu. Waheshimiwa viongozi, nawashukuru sana kwa kunikaribisha ACT, na nimefurahi sana kuungana na timu makini ya ACT Wazalendo. Asanteni sana.
Mwandoya mpo? Raha sio raha? Jamani, tunawashukuru sana kwa kuja kwa wingi. Asante kwa kumsindikiza mtoto wa nyumbani kwenu ndugu Luhaga Mpina. Sisi tutarudi tena wakati wa kampeni, lakini mimi nitasimama pale, kuna huu uchafu na